Kila mtu anafahamu kabisa kwamba mtu mzima Rajabu Abdulkahar, wengi tukimfahamu kama HARMONIZE, mapema leo alikuwa na jambo lake maeneo ya Mlimani City, na moja kati ya watu ambao walikuwa wakisimamia jambo hilo ni pamoja na MC Galabini, moja kati ya ma MC ambao wamekuwa na umaarufu mkubwa this time around, lakini makundi tofauti tofauti kama ambavyo hapo awali mtu mzima HARMONIZE aliweza kutaja kwamba watakuwepo wajane, watakuwepo watoto yatima, lakini watakuwepo watu ambao wanaishi katika mazingira magumu pia wataweza kuhusu katika tamasha hilo la ambalo limefanyika maeneo ya Mlimani City mapema hii leo linalofahamika kama One Love Concert. Kuna vitu vingi ambavyo vimebatika ku happen maeneo yale pale. Najua sitaweza kusogeza na kila kitu, lakini nitaweza kukutafutia baadhi ya summary na mwisho wa siku najua utaweza kunielewa, maana mtazamaji wangu tumekuwa tukiendana from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na nimekuwa nikikuletea ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuufahamu, most especially ambao unakuwa na happen hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. E bana, kabla sijaweza kwenda mbali, kabla HARMONIZE hajaingia ndani kuanza kufanya performance ya One Love Concert ambayo imefanyika Mlimani City kama moja kati ya sehemu za kusherehekea birthday yake. Moja kati ya maswali ambayo aliulizwa na waandishi wa habari ni kwamba analizungumzia vipi swala la WCB kutoshiriki katika tuzo hizo, lakini alichokijibu amesema kwamba kwa leo anataka kutoa furaha kwa watu, hayuko tayari kujibu maswali mengine. Lakini kiujumla kwa tuzo ameweza kushukuru na kusema kwamba yeye mwenyewe mtu mzima Rajabu Abdul Kahal anasema alikuwa anatamani sana kuona tuzo za Kitanzania zinaanzishwa kutokana kwamba wasanii wengi ambao wako ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania wengi hawana tuzo ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba HARMONIZE mwenyewe hajawahi kupokea tuzo ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tuzo zote alizopokea zilikuwa ni za nje ya nchi, labda tuzo ambayo alipewa na H Baba mwaka 2019 kipindi ambacho anarelease albamu yake ya Afro East. Na kikubwa tuzo alizonazo HARMONIZE ni tuzo ambazo alizipata mwaka 2016. Tuzo ya kwanza ilikuwa ni ya WhatsApp TV, ilikuwa ni Africa Music Video Awards for the Best African Newcomer, ambapo aliweza kushinda tuzo hiyo na nyimbo yake ya Bado ambayo alikuwa ameshikiana na Diamond Platnumz. Lakini pia mwaka huo aliweza kushinda African Magazine Award, wengi tukizifahamu kama Afrima, for the Best Newcomer, na aliweza kushinda tuzo hiyo. Lakini pia aliweza kushinda tuzo ya African Entertainment Award, wengi wakizifahamu kama AEAUSA for the Best New Artist, na aliweza kushinda tuzo hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni mmoja kati ya wasanii ambao hawana tuzo mpaka this time around, lakini anazo tuzo za kutokea kibongo bongo. Tunafahamu kabisa kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar leo pia ameweza kuibua vipaji tofauti tofauti maeneo ya Mlimani City. Vijana wengi most especially ambao wanaishi kwenye jiji la Dar es Salaam, wengi ambao walikuwa wamejitokeza mapema leo wameweza kuonesha vipaji vyao, most especially wengine wakiwa wanaimba nyimbo za Jeshi Tembo, wengine wakifanya unyama tofauti tofauti, wengine wakifanya vitu tofauti tofauti. Na kikubwa pia ambacho kimeweza kuhappen ndani na nje ya mipaka ya Mlimani City pia ni kwamba huenda kuna vijana ambao watakuwa wameonyesha uwezo mzuri leo maeneo ya Mlimani City, kama ambavyo alikutaarifu hapo awali kwamba huenda wanaweza wakapatiwa nafasi ya kuweza kurekodi ngoma chini ya studio zake za Bella Sound ambazo zinapatikana katika Kondegang HQ. So let us wait and see what kitu kita happen. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile entertainment zote kala ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Na kikubwa sisi tumekuwa tukiunlock hizo entertainment zote kama ambazo zinafanya poa. Kabla hujaweza kwenda mbali, nipende kutoa shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, lakini wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 pia mmekuwa mkitushow love, na sisi tuna appreciate love ambayo mmekuwa mkitushow. Inatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job, na tunaendelea kuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuweza kuupata tumekuwa tukiudropisha hapa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Wanetu kutokea Malawi 265 tumekuwa tukiona vile ambavyo mmekuwa mkishow love, lakini wanetu pia kutokea Congo na nyie tuna appreciate mmekuwa mkishow love, na sisi tuna sema we feel more energetic and motivated to our job, na maisha mengine yanakuwa yanaendelea. Bana, mtu mzima Jeshi Akiwa katika maeneo ya Mlimani City amepata bahati ya kuweza kuperform nyimbo zake tofauti tofauti, kama tunavyojua kwamba mtu mzima HARMONIZE mmoja kati ya wasanii ambao wana package kubwa ya muziki, licha ya kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wameingia wamechelewa kwenye muziki, ambapo alianza muziki mwaka 2015 pale aliposainiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyuma mkali Diamond Platnumz, King Sose, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wamekuwa wakipendelea kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wana package nzuri, lakini pia kwenye historia yake ya kimuziki mtu mzima Jeshi tayari anayo package ya albums mbili pamoja na EP au wengi wanapenda kuzita extended playlist moja. Tunakumbuka EP ya kwanza alitoa akiwa chini ya record label WCB Wasafi ambayo ilifahamika kama Afro Bongo. EP ni moja kati ya EP ambayo iliweza kumpeleka mbali HARMONIZE, huku akiwa amefanya collab na mtu mzima Damini Obunorua Uguru, wengi tukimfahamu kama Burna Boy, lakini pia alifanya na ngoma na Yemi Alade. Umo umo pia alifanya ngoma na Mr Eazi. Ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kumpeleka viral sana mtu mzima HARMONIZE. Sasa mapema leo ameweza kufanya performance ya ngoma kali ikiwemo ngoma ya Aiyola, lakini pia ngoma ya Niambie, lakini pia ameperform ngoma ya Sina, ameperform ngoma inaitwa Nishachoka, Matatizo, Bado, ngoma ya Show Me ambayo alimshirikisha mwanadada Yemi Alade, Kwangwaru ambaye alimshirikisha Diamond Platnumz, Shulala ambaye alimshirikisha mtu mzima Korede Bello, Birthday, lakini Atarudi, moja kati ya inspiration song ni Teke, DM Chick. DM Chick hii tunakumbuka alimshirikisha mtu mzima Sarkodie the way from Ghana, lakini Inabana ambaye alishirikiana na mtu mzima Eddy Kenzo, Pull Up pia na Eddy Kenzo, lakini Jeshi aliimba yeye mwenyewe, Uno aliimba mwenyewe, Kushoto Kulia aliimba mwenyewe pia baada ya kuwa ametoka kwenye record label ya WCB Wasafi, Ainistui 911 ambaye alishirikiana na kina Tiwa Savage, Show Me What You Got alishirikiana na mtu mzima Yemi Alade, Kainama ndo ile ile amemshirikisha mtu mzima Damini Obunoluwa Uguru, wengi tukimfahamu kama Burna Boy, pamoja na Diamond Platnumz, Kenzo, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Lakini pia Inde alishirikiana mtu mzima Dully Sykes, Kadamshi Dully Sykes, Nikomeshe Dully Sykes, Maibu Q Chila, Abubakar Katwila, Maibu ambaye alishikiana na Abubakar Katwila, pia Golo alishikiana na Abubakar Katwila ambao tunafahamu kama Q Chila. Lakini Nioneshe na alishirikiana pia na Q Chila. Fire West alishirikiana na mtu mzima Scales, Oyoyo Scales, Oliver Twist Scales, Wishes aliimba yeye peke yake. Anajikosha alifanya yeye mwenyewe baada ya kutoka kwenye klabu ya WCB Wasafi. Ngoma kama Bedroom, Fall in Love, Mpaka Kesho, Good, Malaika, Mama, Wife, Inanimaliza, All Night, ambaye aliimba na ANJELLA, Wapo na Vibaya, Mtaji, Outside, Serious Love, Dunia, Usia, Omoyo, Mwaka Wangu, Attitude, Ushamba, Mdomo, Pombe, Pain, Magdakiwa Remix, Teacher, Hujanikomoa, Kamaliza, Abalesa. Hizo zote ni nyimbo ambazo ziliweza kupatikana katika albamu hiyo ambayo mtu mzima HARMONIZE ameweza kuziperform mapema hii leo. Nategemea kwamba utakuwa na maoni yako. Cha kufanya utanidropshia maoni yako kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na sign out. Boom shakalaka.